ITV ilipofika katika maeneo hayo imeshuhudia baadhi ya wakazi wanaoishi katika maeneo hayo wakiwa katika harakati za hapa na pale kuokoa baadhi ya vitu vya ndani ambavyo vimenusurika kusombwa na maji, huku wengine wakishikwa na butwaa kuona vitu vyao vikiteketea kwa maji bila kujua ni hatua gani wachukue. Wakiongea kwa masikitiko juu ya tukio hilo, baadhi ya waathirika wa mafuriko hayo wametupilia lawama viongozi wao kushindwa kusimamia kikamilifu ujenzi wa upanuzi wa miundombinu wa mifereji kutoka katika mito mbalimbali ambayo imeshindwa kupitisha maji ya mvua, na matokeo yake maji hayo kuishia katika nyumba zao na kusababisha hasara.
Wenyewe kule mfereji mkubwa ule, mto Msimbazi na mto Ng'ombe unapokutana pana matakataka mengi. Sisi wenyewe tunajitolea kuzoa takataka, lakini kule tumeshindwa. Sababu ya nini? Matakataka yamekuwa mengi, ya miti, maboksi, kila kitu imejaa. Serikali haifanyi kitu chochote.
Tunaomba tu kama kuna uwezekano, kwanza mto Msimbazi nao wamekuja watu hawa wanaotengeneza barabara, wamekokota matofali wakajaza pale kwenye chini ya daraja, pamejaa fulu mpaka maji yamekaa karibu na ile daraja hivi, yameshikana. Maji yalipokuja ndo kama hivi yanasambaa tu ovyo.
Je, ni hatua gani zinapaswa kuchukuliwa ili kutatua mafuriko haya kutojirudia tena mara kwa mara? ITV imepata fursa kuzungumza na diwani wa viti maalum Kinondoni ambaye ametembelea maeneo yote yaliyokumbwa na mafuriko hayo na kutoa ushauri kwa serikali ili kutanzua tatizo hilo kutojirudia mara kwa mara na kusababisha athari kwa wananchi.
Kila mwaka tumeshuhudia kuona maafa ya wakazi wa eneo hili. Haki ya msingi ni haki ya kikatiba ya kila mwananchi wa Tanzania hii. Kwa hiyo serikali ina jukumu la kulinda uhai wa kila mwananchi. Walisema kwamba watawapa viwanja wakazi wa maeneo hatarishi kama huko, lakini waliopewa ni sehemu ndogo ya wakazi wa eneo hili. Kwa hiyo ninaomba basi serikali ilichukulie kwa uzito mkubwa swala hili.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Juma Kapalatu wa ITV.